Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari ambazo tumezipokea hivi punde ni kwamba mtangazaji wa Wasafi Media kupitia kipindi cha michezo cha Sports Arena, MAULID KITENGE, ambaye ni shabiki wa Yanga lakini pia alikuwa hosti wa shughuli ya wiki ya wananchi, ameamua wachane Club Young African bila uoga. Nikisema kuachana, hii ni kauli ya vijana ambao wanapenda kuitumia kwamba tunakuchana bila kukuogopa, yani ni ukweli mchungu. Nikisema kukuchana namaanisha kwamba ni kauli ambayo huwa inatumika sana, na hii huwa inadhihirisha kwamba mtu anakuambia kitu ambacho kina ukweli ndani yake, lakini ukweli ambao ni mchungu. Ameposti kupitia akaunti yake Instagram picha ambayo inaonyesha Club Young African ni wachezaji hivi wakiwa wamepigilia picha pamoja, lakini pia na picha nyingine ambayo inaonyesha mashabiki, na chini ameweka caption ambayo imezua taharuki lakini pia na gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Anasema hivi, ukweli mchungu. Lakini nikumbushe kwamba huyu ni shabiki wa Yanga, kwa hiyo kitu ambacho amekisema ni hisia ambazo zinatoka ndani ya moyo wake. Anasema hivi, ukweli mchungu. Yanga ndiyo club kongwe zaidi inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara na iliyoanzishwa mwaka 1935, lakini Azam FC ilianzishwa mwaka 2007. Hadithi inaanzia hapa. Leo Yanga anacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya soka ya Mlandege, na ni mechi kali kweli kuitazama na itatukumbusha ligi ya Muungano iliyokuwa ikisisimua kweli kweli. Uwanja wa Azam Chamazi Complex unachukua mashabiki 10,000, lakini inasemekana kwamba Yanga ndiyo timu yenye mashabiki wengi zaidi hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Leo Yanga inacheza kwenye kiwanja kidogo kweli kweli, ni aibu lakini inatokea. Timu yenye mashabiki wengi zaidi haina kiwanja chake. Yanga haiwatendei haki mashabiki wao, haiwatendei haki kabisa. Mashabiki walipaswa kujivunia miundombinu ya klabu yao na watembee kifua mbele. Aibu ni kubwa kwa timu yenye usajili wa nguvu. Mashabiki na wanachama wa Yanga, ingieni hasira, aidha muichangie timu yenu na ijenge kiwanja au muandae kampeni maalum na mjenge kiwanja cha timu yenu na training complex. Penye nia na wasilisha. Hayo ni maneno ya huyu MAULID KITENGE, mtangazaji wa kipindi cha Sports Arena ndani ya Wasafi TV, ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini ameamua azungumzie mechi ya kirafiki ambayo ipo siku ya leo kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Mlandege, mechi ambayo itachezeka kwenye uwanja wa Azam Complex. So huyu akaamua azungumzie swala la uwanja. Inakuwaje Club Young Africa ni klabu ambayo inaongoza kuwa na mashabiki wengi Afrika Mashariki na Kati, lakini hawana kiwanja chao, na ni klabu ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 1935 hadi leo hawana kiwanja chake, lakini Azam ambayo imeanzishwa 2007 leo ina kiwanja, na Yanga wanaenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye kiwanja cha Azam. Je, swala hili na maneno ya huyu MAULID KITENGE unayazungumziaje? Weka maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.